Leo ni tarehe 20, Oscar.
Naam.
Tarehe 22 tuko kwa Mkapa pale.
Yes, na kwa Mkapa hatoki mtu.
Of course.
Edo, michuano hii ina kilio. Bado mashabiki wapenzi wa mchezo wa soka hawajitokezi vya kutosha kwenda kuiunga mkono timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, lakini pia michuano kwa ujumla, kwa sababu sisi ni host, sisi ni co-host wa michuano hii. Tufanye kitu gani kwa Mkapa asitoke mtu Ijumaa hii na uwakilishi wa Watanzania 60,000 kwa Mkapa iwe full, na kule nje pia kuwe full, watu wakiwa na jezi, wakiwa na bendera na kujivunia timu yetu ya taifa.
Hatukuwa tumewahi kupata ushindi uko kwenye CHAN, AFCON. Ya, hatukuwa tumewahi kupata ushindi. Ya, Somba anaweza kanirekebisha kwenye CHAN, lakini kwenye AFCON hatujawahi kupata, na kumbukumbu zangu mimi hata kwenye CHAN hatujawahi kupata. Sasa tumepata ushindi mfululizo. Tumefika robo finali ya kwanza ya michuano mikubwa kama national team. Club level kwenye CAF tumefika finali hizi juzi juzi, Yanga, Simba wamefika.
Ndio.
Sasa sisi inabidi tuisake finali kama waandaaji, lakini wenzetu wametuonyesha kabla hawajacheza mechi yao ya kwanza ya robo finali, Adela, washajaza viwanja.
Yes. Mapema kabisa.
Kenya wamejaza viwanja, Uganda wamejaza viwanja. Rafiki yangu Dennis Busulwa Sebo
Uganda pale.
amekosa jana City. Watu wamejaza viwanja,
Uwanja umejaa.
Na Mbole.
viwanja vimejaa na Mbole. Kwa hiyo na sisi tujaze uwanja.
Se.
Na kuna njia nyingi za kujaza viwanja, Adela nitakwambia. Watu wa hali ya kawaida, watu wa hali ya juu na kila mtu.
Yeah.
Wasanii, bongo movie, sijui wachezaji wa zamani, kila mtu inabidi aende uwanjani. Wasanii tunajua sasa hivi ndio wana influence kubwa sana.
Of course.
Watu wa bongo movie wana influence kubwa sana. Wasanii sasa hivi watu wengi wana hit Diamond, sijui ni big star.
Tuweke hamasa, watu waende.
Tuweke hamasa. Yeah, wawepo akina Mario, wawepo akina Dogo Patten naye sasa hivi yuko kwenye chati, wawepo wasanii wote ambao tunawajua sisi, wakina Stamina, sijui wakina Barnaba, wakina nani, wote wawepo uwanjani. Hao ni kama watu wakubwa. Tunawazungumzia kama wasanii ambao wana mashabiki wengi nyuma yao. Ukienda pale, mimi nimeona mastaa, nimeona mastaa wa Kenya, mastaa wa Uganda wanavyozungumzia timu yao, wanavyokwenda.
Ambao akiona fulani ameenda na yeye ataenda.
Sisi tuache habari tu ya Usimba na Uyanga.